Rais Dr. Mwinyi aliyesema hayo huko Bagamoyo Mtambwe katika kambi za wakulima wa karafuu mara baada ya kushiriki kikamilifu katika uvunaji na uchambuzi wa karafuu, akiungana na wakulima pamoja na baadhi ya viongozi wengine aliyofuatana nao katika ziara hiyo.
Kwa magredi hayo, kwa magredi namba 1, gredi ya pili na gredi ya 3. Lengo na madhumuni ni kuwafanya wakulima watunze zao. Unaposema hakuna gredi au unaposema bwana magredi haya si muhimu, tutaharibu zao hili la karafuu.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa sheria ni muhimu ziwepo katika kazi yoyote na kuongeza kuwa serikali itatafuta njia ya kuwalinda wachumaji kwani hiyo si sahihi. Amesema kwamba mtu yoyote aliyepata matatizo ya kuumia ama kufariki ni vyema akaenda kwenye uongozi wa ZSTC ili akapate haki yake.
Duniani kote karafuu nzuri kuliko zote dunia nzima ni za Zanzibar. Kwa hivyo lazima tulitunze na zao hili tulitunze vizuri. Tukiweka magredi, maana yake watu watajitahidi ili wapate ile pesa nzuri, watajitahidi kutunza zao hili.
Nao wananchi wa eneo hilo la Bagamoyo Mtambwe wakaelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili mbele ya Mheshimiwa Rais.
Mpaka leo kituo cha afya kipo, lakini hatumalizi. Kwa hiyo twaomba tumalizie na sisi kile kituo cha afya tufaidike.
Hajatungiwa sheria yoyote katika harakati hizi za uchumaji wa karafuu. Kama atakapopata ajali atapatiwa kiasi gani cha malipo, kama kampona, vile vile hakupona atapatiwa kiasi gani cha kuangalia familia yake ipate angalau kufuta machozi tu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la biashara la taifa Zanzibar, Dr. Saif Mzee akatoa ufafanuzi kwa baadhi ya changamoto zinazohusu masuala ya karafuu.
Pale angalau ikauke ifike, anasema ZSTC hamtaki zogo. Mimi juzi mwenyewe nilishuhudia kwamba hatuwapei gredi ya kwanza, lakini gredi wanaopasisha karafuu wana vigezo ambavyo vipo na lazima vifike hivyo ndivyo ambavyo mtu apewe gredi ya kwanza.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Salama Mbaruk Khatibu, amemshukuru Rais kwa kumaliza ziara yake hiyo ndani ya mkoa wake, ambapo alikutana na wajasiriamali, wajane, watu wenye mahitaji maalum, waendesha bodaboda pamoja na wazee. Khalid Omar, ZCTV Habari.